Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na mwanadada Paula pamoja na Juma Lokole. Paula bana ameweza kuposti video akiwa kwenye gari akiwa anakula mziki burudani kama zote, anafurahia kabisa maisha na anasikiliza wimbo wa bibi wake ambao ni Rayvanny. Sio wa zamani jamani, sio wa zamani jamani, sio wa zamani. Ni mtu mpya, yani sura ni ile ile, sura ana kashape katari lakini tumbo flat, unajua zile. Anamsifia Rayvanny, anamsifia mpenzi wake, hatujui ni nani, kwa sababu wasanii wanaimbaga sana tu manyimbo ya mapenzi, unajikuta alikuwa anamwimbia hata mtu mwingine kabisa. Lakini Paula sasa hivi ni mwendo wa kusikiliza nyimbo za bibi wake, nyimbo za mpenzi wake, na hataki kusikiliza nyimbo za wasanii wengine. Yuko sasa hivi ameshachagua playlist yake ni nyimbo za Rayvanny tu mwanzo mwisho, na anakuta anasikiliza hata Spotify kule, anaingia Spotify anakuwa anasikiliza, anaenjoy kabisa maisha. Sasa hebu tuangalie kwanza video ya Paula akiwa anasikiliza ngoma hiyo ya Rayvanny na anaenjoy kabisa. Mtoto hana wasiwasi na Rayvanny inaonekana kashazama kwa binti huyu, hana ujanja, hana kufurukuta, hayumbi.
Moyo wake wa thamani amenipa bure, mtoto zamani 2000 mule mule, kadogo kadogo utasema kapo, kila picha cheko naziona lips, hapendagi pombe wala simuoni tips. Ah, moyo namfungulia mwenyewe sura hadi tabia.
Kama ulivyotoka kusikia hiyo video, hiyo ngoma akiwa anasikiliza Paula, huyu hapa Juma Lokole akaja kupost na kusema kwamba jamani, mapenzi, raha ya penzi jipya hata njaa mtu huwezi kusikia, kwamba raha ya penzi jipya hata njaa tu kusikia inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sasa hivi Paula hata njaa asikii kulingana na maelezo ya Juma Lokole, kwamba sasa hivi penzi jipya bana, hata njaa tu kusikia inakuwa ni changamoto. Sasa unasikiaje njaa? Hivyo usha kupendwa wewe, unachukua penzi jipya afu upendwe afu muwe na pesa, yani unajikuta ni hata usihisi kula. Lakini ndio kwamba penzi jipya afu na hela zenyewe za kuganga njaa, ndio mwanamke minyonge inakuwa inamsumbua kila dakika. Inaunguruma tumboni, utakubali. Itakuwa penzi jipya afu na pesa pia iwepo ya matumizi. Yani maanake mwanamke anajua kwamba pesa ipo, nikitaka kula na kula anytime, lakini anajua pesa haipo, pesa ya kusumbukia, hata kama ni penzi jipya lazima mgogoro uwepo. Baada ya Juma Lokole kusema hivyo, huyo akaja kusema kwamba so atakuwa used na yeye muda sio mrefu soon, nawaambieni. Wasema kwamba kwa kweli mtoto anaenjoy kabisa. Haya bana mama, sisi yetu macho kula bata, enjoy kabisa mdani wako pia. Unasema kwamba mbona wewe kwenye upya wako na jini ulikuwa unakula. Juma Lokole anaambia kwamba mbona wewe kwenye upya wako na jini, yule mwanamke aliyekuwa anamtafuta eti anamuita jini, mbona ulikuwa unakula tu kama kawaida na penzi likaendelea kama kawaida. Nasema kwamba kumbe unajua ni mwanzo tu huu, upya ukiisha tupa kule, hata nguo ikiwa mpya unaifua taratibu na kuianika kivulini isipigwe jua sana kivile. Wiki mbili tu baada ya hapo watu nairushaga uvunguni. Wanasema kwamba aha, sawa bana, enjoy. Wanasema kwamba Fahyvanny kadiri kusema okay, anasema Fahyvanny badili nickname yako hiyo shoga yangu, kwani ukijiita Feima kuna nini bwana? Hebu acha hizo, acha kung'ang'ania, usiwe king'anizi watu wengine bana. Lakini aishaga ielezea hili swala tena sana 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 kwenye peji yake, ule watu wanakuwa wanamuuliza hili swali na yeye anajitahidi kuelezea, anajitahidi sana kikweli, na anakuwa anasema kwamba akaunti yake, sababu ya kwanza, akaunti yake ambayo anaitumia ya Fahyvanny iko verified. Sasa anadai kwamba ukisema kwamba ubadili jina kuna mawili, unaweza kufanikiwa kuipata akaunti yako au ikapotea mazima. Na ukiangalia sasa hivi na followers karibia kama milioni 3 hivi unaona. Sasa akipoteza au followers wote aanze upya, unafikiri ni kirahisi? Kwa hiyo ndio sababu, kwa sababu ile jina kusema hata Fahyvanny sio kesi akitumia, kwa sababu wana mtoto tayari. Labda singekuwa na mtoto hapo ingekuwa ni kesi, lakini wana mtoto, wana nini, wana enjoy, hamna haja ya kubadilisha jina. Wewe endelea tu kutumia, na ikiwezekana tena utumie uongeze na jina jingine la Rayvanny. Unasema kwamba maanti zako tupo Paula, wala usijali, na pilau tutalila vizuri tu, na honeymoon itakuwa Dubai, lazima tufanye na tunataka tu enjoy maisha. Unasema kwamba hawa penzi sio jipya, almost 7 months now toka Februari Mwaka toka Februari 2021, na ukumbuke before Valentine Day walikuwa wanaficha ficha mahusiano yao. Kwa hiyo hili penzi lao lina mwaka na sehemu. Unasema kwamba Faima sahihi kawa wa kidimbwi jamani, kingekujaje kama hukumzalisha? Sijaelewa. Unasema kwamba Paula ana midomo mikubwa jamani, huko kwa bibi chini sijui kukoje. Unasema kwamba chenyewe mwanzo hakikosi mwisho, lazima na wewe utaachwa. Kwamba chenye mwanzo hakikosi mwisho, na wewe ipo siku utaachwa. Unasema kwamba watulize sisi ambao tumekaa kwenye miaka ya mahusiano lakini tukaja tukaachwa. Endelea baba, utakuja, endelea mama, endelea, endelea, tutakuja kunyoshwa. Unasema kwamba saba unasema kwamba jamani, mtoto mzuri hata kutoa filter mtoto ni mrembo. Nimemwona mwezi jana live, yuko natural beauty, so beautiful I say. Huyu mwanamke ni mzuri asikwambie mtu. Unasema kwamba wakati hii ngoma ina trend, si alikuwa busy na babake Chumali polisi. Haya, unasema kwamba yani kinadanganywa hadharani na chenyewe kinajiamini, kinapendwa. Maskini wa Mungu, wanawake wana akili za kipumbafu. Wanasema kwamba mbona kakomaa ghafla au kisa hajapaka makeup, mbona anaonekana kama vile kakomaa. Wanasema kwamba shida inaanza pale mtakapoanza kujampiana kwenye mashuka, ndo mwanzo wa kuachana. Sisi tuliokaa kwenye ndoa muda mrefu tunafahamu hili swala kwamba itakapofikia hatua kuanza kujampiana kwenye mashuka ndo mwanzo wa kuachana. Waliokaa kwenye ndoa wanajua haya. Wanasema kwamba hilo lidomo sasa jamani, ka hatari. Wanasema makashaanza kwenda kidimbwi, woi kaisha huyu mtoto. Wanasema kwamba when love is new, wanasema kwamba kwa tumbo gani sasa jamani hilo. Wanasema juzi alikuwa kidimbwi huyu, wanasema ngoja lichachuke atakubali show yake. Wanasema kwamba yani acha tu kaka. Wanasema kwamba wataachana tu jamani, sisi yetu macho. Kwani mnapenda kuombea watu waachane jamani? Kwani mkiombea mwenzako apate heri, apate aishi tu vizuri na mpenzi wake, wadumu kwenye mahusiano, kwani unapungukiwa nini? Kwa nini muombee kwamba mtaachana tu mtaachana? Ya nini yote hayo? Haina hata haja, wala sionagi umuhimu wa kumwambia mwenzako mtaachana tu mtaachana. Unasema kwamba wataachana tu hawa, mimi nawaambieni. Wanasema kwamba ila havina muda, wataachana. Mimi yangu macho, tutakuja tuambiane hapa hapa Insta. Wanasema kwamba taarifa za chini chini, na ka video ka Paula akiongea na daktari kuhusu kutoa mimba. Hatari sana kwamba ana taarifa za chini chini na ka video akimuonyesha Paula anaongea kutoa mimba. Haya, hayo ni yako, utakuwa shahidi. Unasema kwamba wa zamani anapiga picha na mabastora lakini wapi, kashaachwa. Wanasema kwamba ila haka toto haka na matashtiti, Paula ni mzuri bwana, acheni masiara. Anasema kwamba hao mpaka giza linaingia watakuwa uwaga wanachoka sana, maana wanaimba sana hawa nyimbo za watu. Unaona maoni gani? Weka mtaka subscribe nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii, basi fanya subscribe kuja kisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.